Maana mwenyewe alisema hivi kwamba mke wa kwanza alikuwa Lilith, na baadaye Lilith waliachana na Adam kwa sababu Lilith alikataa kumtii Adam, na alikuwa anamwambia mimi siwezi kuheshimu, tuheshimiane, mimi siwezi kuwa chini yako kwa sababu wote tumeumbwa siku moja, wote tumeumbwa na material sawa na udongo, wote tuko sawa, ni 50 kwa 50. Kwa hiyo siwezi kuheshimu. Akasema kile kitendo kile kikamuuzi Adamu, baadaye akaamua Mungu kumfukuza. Kwa baadaye akaamua kwa pepo, si kuzaa majini, si majitu na nini na
Majaliwa ya Mwenyezi Mungu kwamba tunakaa hapa tena na Mwalimu Medad Kyabashasha kwa ajili ya kufanya kipindi kingine. Leo kubwa ambalo tutakuwa tunafanya ni moja ya stori ambayo ina utata sana juu ya Wakristo, wasomaji wa Biblia na walimwengu kwa ujumla kuhusiana na Adamu kuwa na mke mwingine tofauti na Eva. Adamu kuwa na mwanamke mwingine tofauti na Eva ambayo waliumbwa pamoja naye. Mwanamke huyo akiitwa jina la Lilith. Ukimtafuta katika Biblia zetu tulizonazo hajatajwa moja kwa moja, japokuwa kuna baadhi ya watu wataalamu wa kufafanua maandiko huwa wanasema ametajwa, ila hajatajwa moja kwa moja kwa jina lake. Lakini kuna wengine ambao wanasema hizo ni hadithi tu za kutunga, Adamu hakuwa na mwanamke mwingine tofauti na Eva. Leo nikasema niongee hapa na Mwalimu Kyabashasha atufafanulie vizuri juu ya hili jambo lililopo kuhusiana na Adamu kuwa na mke mwingine ambaye waliumbwa pamoja naye tofauti na huyu Eva ambaye alitolewa kwenye ubavu wake. Mwalimu, habari za leo? Bwana Yesu asifiwe.
nini. Amina, amina, mtangazaji ndugu Simulizi. Ninamshukuru Mungu kwamba leo kwa mara nyingine tena niko hewani kwa ajili ya hii mada ambayo kama nilivyosema imekuwa na utata. Kumekuwa na mafundisho ya mada inayohusu kwamba mke Hawa alikuwa ni mke wa pili wa Adam, lakini mke wa kwanza alikuwa anaitwa Lilith. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa kinafundishwa, kinaelezwa na watu mbalimbali. Sasa nafikiri leo kwa neema ya Mungu tutaujua ukweli wa hoja hii ambayo wanasema Lilith ndiye alikuwa mke wa kwanza wa Adam na kwenye Biblia ametajwa, lakini si kwa uwazi sana.
Okay. Mmoja ya mwalimu ambaye tunamjibu leo ambaye naye amewahi kuongelea hili jambo la kuhusiana na Lilith anaitwa Mwalimu Isaya Benson, nafikiri anapatikana maeneo ya Arusha huko. Yeye alikuwa anaongelea hili swala na akasema moja ya kitu ambacho kinasababisha tusizijue sana hizo taarifa ni kwa kuwa tuna vitabu vichache. Biblia kubwa ambayo tunaitumia wengi ni Biblia ya version ya King James ambayo ndio wengi tunaitumia, ambayo inatokana na Waprotestant. Akasema kuna taarifa nyingi sana zimetolewa na hiyo Biblia imeandikwa kwenye miaka ya 1600, kwamba kuna Biblia zingine ziliandikwa tangu mwanzo. Na huu ufafanuzi tulionao sisi, hii tafsiri tulionayo imetafsiriwa kwa miaka ya 1940 hapo ndio tunayoitumia sisi leo, lakini kuna taarifa nyingi ambazo hapa katikati zimepotea potea. Labda mwalimu, hili unalijua kwa vyovyote vile kwamba labda ndio maana hatuzipati hizo taarifa za Lilith.
Nashukuru mtangazaji Bwana Simulizi kwa swali zuri. Nilimsikia huyo Benson anajiita ni mwalimu wa neno la Mungu, lakini mimi nasema sio mwalimu bali ni mpotoshaji wa neno la Mungu. Anafundisha vitu asivyovijua kabisa. Kwanza, madai ya kusema Biblia yetu tunayosoma hizo habari hazimo ziliondolewa ni habari za uzushi. Yaani hata shetani mwenyewe anamshangaa. Yaani ibilisi mwenyewe anamshangaa huyo Isaya. Si kweli. Na mimi nilimwangalia, alisema Biblia imetafasiriwa zaidi ya mara 1648. Kwa hiyo katika kutafasiri huku kuna vitu vingi vinapotea, mojawapo ni habari ya Lilith. Hii yote ni njia na ni hoja nitoke vipi ili ukamata akili za watu kuingiza ujinga huo na uzushi huo. Ndiye anajaribu na Biblia kuidogosha ionekane kuna vitu vilipotea. Biblia haijawahi kupungua hata herufi moja.
Okay.
Anaposema King James, labda kama elewi kwa faida mtazamaji na wewe mwenyewe, King James ndio Biblia ya Kiingereza kutoka tafsiri ya Septuagint. Septuagint ndio tafsiri ya kwanza ya Kigiriki. Yaani Biblia ilikuwa imeandikwa kwa lugha ya Kiebrania.
Okay.
Na vitabu vichache kama Ezra na Daniel viliandikwa kwa lugha ya Kiaramaiki.
Okay.
Baadaye walikawa wanazuoni wakubwa Kristo 70 pale Misri waliokuwa ni wabobevu wa lugha ya Kiebrania na lugha ya Kigiriki, wakaitranslate kutoka Kiebrania kuja Kigiriki, ndio inaitwa Septuagint, tafsiri bora kabisa.
Okay. Okay.
Sasa King James alitoa kwenye hiyo Kigiriki kuja kwenye Kiingereza neno kwa neno, na ndio maana wengi wakiisoma wanasema Kiingereza chake ni kigumu King James. Na kweli, kwa nini kigumu? Aliandika neno kwa neno bila kuleta urahisi wa aina yoyote ule, ili maana ibakie vile. Kwa hiyo anapokuwa anasema huyu bwana ni muongo, si kweli kwamba Biblia Vitu vingi vimeondolewa, ndio maana habari ya Lilith haimo. Anaongea maneno haya ili kukamata fikra za wasikilizaji wake wasiojua chochote kuhusu mambo haya. Lakini kwa neema ya Mungu ukweli wote umewekwa hadharani, na vitabu alivyoongelea vya Talmud, vitabu sijui vya vitabu vya Orthodox sijui Armenia, vitabu sijui vya alphabet sijui za nini, vitabu vyote vile nimevinukuu na nimevipata. Hivyo vitabu tutaona vinavyoongelea kuhusu habari ya Lilith na anachokiangia yeye, je, viko sahihi? Kwa si kweli mtangazaji kwamba Biblia iliondolewa vitu vingi na hii tunaosoma tuwezi kupata kwa kuwa vitu vingi viondolewa. Huu ni mradi wa Isaya Benson ambao nadhani ni mradi wa Ibilisi wa kudogosha Biblia na kuingiza mafundisho potofu.
Lakini mwalimu, hapo hapo tukiongea hivi tunajua kuna Biblia ya Wakatoliki, lakini hata Wakatoliki nao wanagawanyika, wapo wale wa Rumi, wapo wa Orthodox, na kuna Biblia ambayo ni ya Ethiopia. Hizi Biblia zote zinaonekana kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa na utofauti fulani fulani. Kwa mfano hata tu hizi za Kiswahili ambazo Biblia kama ya Roman Katoliki ina vitabu 73, 72, 71, 72 hivi kama sikosei. Kama tutasema Isaya Benson ni mwongo, lakini tunaona kweli Biblia zipo tofauti tofauti, hapo tutakuwa tunampinga vipi?
Hakuna Biblia ambazo zina utofauti, Biblia ni moja tu. Na ndio maana umesema unasema Biblia Katoliki kuna vitabu vya Apokrifa. Kwanza upeleke kikustua. Kwa nini viitwe vitabu vya Apokrifa? Kwa nini viitwe vitabu vya Apokrifa? Viko vitabu 7 vya Tobiti, vya Hekima za Yoshua bin Sira, vya Makabayo. Vile vitabu vinaitwa vitabu vya Apokrifa kwa sababu ni vitabu ambavyo vilikuwa vinafundisha maisha, vinasimulia maisha ya mapambano ya kidini ya Wayahudi wakati wakiwa utumwani Babeli pamoja na Irani ya leo, wakati wakiwa Babeli kwenye utumwa na jinsi walivyokuwa kwenye ukoloni wa Kirumi na walivyokuwa kwenye ukoloni wa Kibabeli, maisha yao jinsi walivyopambania imani yao Wayahudi. Kwa mfano Makabayo ukimsoma ni story nzuri ama ni shuhuda,
Na ina maelezo kwamba kuna vitabu kwenye Biblia vimetolewa, hiyo Makabayo.
haina maelezo hayo kwamba kuna vitabu vimetolewa, hamna,
Kuna vitu vimeongezwa na kupunguzwa ndani ya Biblia.
hakuna kitu kama hicho. Unajua Biblia imekuwa inapigwa vita miaka mingi mpaka leo wanatafuta kuidogosha, yani onekana na makosa, imepunguzwa, na ndio maana mtu mtangazaji anawaambia siku zote kwamba siku utakapokuona mmoja mtu anakuambia mambo hayo kwamba ilipungua, mwambie hivi, huwezi, labda nikuulize wewe mwenyewe kwanza swali hili. Hivi unaweza kutambua noti feki kabla ya kujua original?
Hapana, haiwezekani.
Ili ujue feki lazima ujue nini?
Original.
Sasa waambie anayekuambia vilipunguzwa vitu hivi, mwambie leta original tuione. Ulijuaje?
Si kwa mfano hapo hapo anachukua tu, anaacha ya Protestant ya King James, afu anachukua ile ya Wakatoliki ile. Anachukua ile ya Wakatoliki anaonyesha, anakuambia angalia utofauti.
Wale Wakatoliki uzuri wameeleza vizuri vile vitabu vya Apokrifa kwa nini viliwekwa. Nimesema viliwekwa na vyenyewe, ndio maana hujawahi kusikiwa na vihubiri kwenye misa yao Wakatoliki. Hujawahi kusikiwa na vihubiri kwamba injili ya leo ama somo la leo kwenye Makabayo au somo la leo natoka kwenye kitabu cha Tobiti. Hapana. Hawavihubiri vile. Ni vitabu ambavyo ukisikia kwamba Apokrifa, yani walikuwa wanasema ni kitu cha siri, forbidden, kitu kilichofichwa. Vilikuwa ni masimulizi ya maisha, shuhuda. Ni vizuri kwa kujifunza ujasiri wa kupambania imani pindi unapokuwa kwenye upinzani wa kiimani. Kwa vile vitabu vinaelezea maisha wa Wayahudi walivyokuwa utumwani Babeli, walivyokuwa na utumwani maeneo ya Irani ya leo, walivyopambania imani yao, jinsi ambavyo zile nchi na wale watu wanataka kuwadhoofisha imani yao, wakapambana vita, wakapigana, wakalazimishwa kula nyama ya nguruwe, wakakataa, wakauawa. Wayahudi wanaonyesha ujasiri kwamba walisimama imara katika imani yao bila kuyumba walivyokuwa wamepelekwa utumwani kutawanywa duniani. Hiyo ndio vitabu vile. Lakini ukija vitabu rili kabisa ambavyo ni neno la Mungu vilivyovuviwa na Roho Mtakatifu ni vitabu 66, 39 Agano la Kale, 27 Agano Jipya. Hata Wakatoliki kwanza wametoa maelezo vizuri tu Wakatoliki. Kwenye sana shida tu kwa sababu ya lengo la upotoshaji, wanaongea lugha ya jumla. Wao wakifika kwenye vile vitabu vya Apokrifa, Wakatoliki wamevitolea nini? Maelezo. Kwa hiyo bwana, huwezi kujua noti feki bila kujua kwanza original. Hata madai walikuwa nao Waislamu, Biblia imeharibiwa, imepunguzwa, inageuzwa kila siku maandishi yake. Mwambie hebu tuletee original tulinganishe na hii. Hawa ni propaganda tu.
ambazo wanajaribu kudogosha Biblia ionekane kwamba ina shida. Si kweli.
Okay.
Si kweli.
Lakini wakati tunaendelea kuongea hayo hayo, mwalimu ambaye tunaenda kuliongelea ile somo lake ambaye alitoa hili somo la Lilith anasema, lakini ukisoma Biblia kama za hizo za nasema hizo za Ethiopia unakuta hizo habari, yani kwenye ile ile mistari ambayo yeye ameitoa unakuta hizo habari zake, alafu ukisoma kwenye masimulizi ya Wayahudi na unakuta hizo habari.
Na ningejua mapema Biblia nayoisema, bahati nzuri ninayo.
Okay.
Inaitwa Ethiopian Bible, ina vitabu 88.
Okay.
Biblia ninayo. Ni ungekuja ukamuuliza, hata kama ukimpata, mwambie aje aonyeshe hata robo aya kwamba hii niliyokisema hata dalili mle imo, haimo.
Okay.
Na baadaye alianza kujiami. Akasema kwenye vitabu Ethiopian Bible, alafu kitabu cha Enoch, lakini akaanza kujiami hapo. Najua kutunga uongo ni kazi na kutetea ni shughuli. Kutunga uongo ni kazi rahisi, kutetea ni shughuli. Anasema lakini Enoch chenyewe upata ambacho akijachakachuliwa. Sasa mwambie yeye ambaye anacho akijachakachuliwa, kama anacho. Mwambie tu bwana Isaya, ingekuwa ni mahakamani, sema Isaya, hebu lete kitabu original. Sema jamani mheshimiwa, kitabu ni hiki original. Soma hapa. Hiki kimechakachuliwa. Hana, ni porojo tu za kujaribu kudogosha Biblia ili adhibitishe hoja yake iwe na mashiko, anajaribu kuchanganya watazamaji wake. Ethiopia ni Bible, kwa neema ya Mungu nayo ina vitabu 88 na vile vitabu 26, 22 ambavyo vimeongezeka, na wenyewe wametolea maelezo ya vile vitabu kwamba kwa nini viko, na vyenyewe ni vile vile vinatoa masimulizi ya jinsi Wayahudi walivyopambania imani. Unajua Wayahudi wamekaa uhamishoni miaka mingi sana, walikuwa na maisha ya vita kubwa mno kuhusu imani yao. Kwa hiyo kama wangeandika shuhuda kila Myahudi, nafikiri dunia isingetosha kuweka vitabu vyao walivyopambania imani yao katika mataifa ya kigeni. Navyo vinaeleza uzuri nacho Biblia, nimeisoma nayo. Yeye mwenyewe Isaya Benson anasema hiyo Biblia hana. Hiyo Biblia Ethiopia ni Bible wala hana. Nilimuona tu baba yake ndiye anayo GEOR DAVIE, naendelea kumjibu siku moja alipotosha vitu vingi kuhusu jambo. Ni uongo tu, si kweli.
Sawa mwalimu, sasa tuendelee, tuingie kwenye somo letu, somo kuhusiana na Lilith kwenye Biblia na ile na ushahidi ambao ameutoa Isaya Benson, kwa sababu hakuongea tu kutoka hewani, naye alikuwa anatoa ushahidi.
Alikuwa ndio maana mahakamani unaweza ukatoa ushahidi lakini bado ukafungwa, ushahidi wako ukatupwa.
Sawa, sasa tupinge ushahidi wake.
Kwa umetoa ushahidi, ile ushahidi wako una mashiko, unatupwa kwenye dustbin, unaenda jela.
Sawa.
Kuna yeye ushahidi wake aliotoa leo unatupa kwenye dustbin na anaenda jela kwa sababu alitoa ushahidi ambao ni wa uongo.
Sawa. Okay.
Vitabu alivyovitaja nimevinukuu, ninavyo hapa na nitavisoma, nimetafsiri kwa Kiswahili na viko na iko kwenye Kiingereza vitabu vyenyewe, ili wasikilizaji waje waone kinachoongelewa kuhusu story ya Lilith.
Sawa. Sawa.
Maana story ya Lilith ni hadithi za kubuni za sungura alimbeba tembo, zile ngano zile ngano, masimulizi ambayo ni ya uongo.
Okay.
Hapo zamani kulikuwa na mfalme alikuwa na binti mzuri, akaenda chui kumchumbia, chui akaenda na pombe, dumnezi kadondoka. Yaani nakumbuka zamani tunapewa ngano fulani za kuhusu mashetani, majini, wafalme, unasikia yani unanogoa unasema yes. Au kama mtu anasoma kitabu cha Umsoropagasi, kama kusoma kitabu cha Umsoropagasi, ukikisoma unaona kama vile mtu aliishi yupo kabisa, unasimka.
Ndiyo.
Kumbe ni habari za kubuni tu.
Okay.
La sasa hizi habari ya Lilith, huyu Isaya Benson, sio Isaya Benson tu, yuko Isaya Benson amefundisha jambo hili. Yuko mzee Anthony Lusekelo, mzee wa upako, naye kafundisha yale yale.
Okay.
Yuko Christopher Mwakasege, na yeye amefundisha yale yale.
Okay.
Hawa wote wanafundisha kwa kupotosha, na hata ilikuwa mahakamani kwa bana hawana ushahidi wa kudhibitisha wanachokisema, kuprove.
Okay.
Yaani mahakamani kuna kitu kinasema kinaitwa hivi, ushahidi unaotoa pasi na shaka. Yaani unakuwa hauna shaka, umeprove 100%. Hawana kitu kama hicho.
Okay.
Zaidi ya porojo tu.
Lakini katika hii dunia ya kiusomi tunasemaga academic world, si wanakuwa wana reference. Yani ili aongee si anakuwa na reference. Kwa mfano hata wewe kama unampinga, si unampinga kwa reference, humpingi tu kwa hisia.
Yaani reference ambazo wanazo, ndio maana nimesema tutazisoma. Tuone hizi reference alizokuwa yeye mwenyewe alikuwa anasema, hajawahi kusoma, anasema tu kuna vitabu katafute vitabu, ukisoma Biblia haiwezi kupata labda nje ya Biblia. Hakunukua hata kitabu chenyewe kama kitabu, jamaa kitabu hiki hapa, wale wamekikopi hiki hapa, au kama kwenye mtandao kwenye link kama nilivyosema ulimwengu wa kusomi, nenda mkatafute kwenye link fulani muone. Anasema tu kwa lugha ya jumla. Uzuri mimi nimenukuu hivyo vitabu. Sasa yeye alianza kwa kuelezea kitabu kile cha Mwanzo, kama ulivyosema alisoma Mwanzo,
Ndio.
Tunaanza kwanza, Adam alikuwa na mke mwingine tofauti na Eva, ambayo huyo mke ndo Lilith, akazaa naye watoto 200.
Si kweli habari hizi. Hizi ni hadithi za kubuni tu ambazo ziko nje na Biblia. Na hizo ambazo tunakwenda kuziangalia na wao wanaeleza ni hadithi za kubuni tu. Na utakuja kuona tukianza kunukuu kile kitabu ndio utagundua ni hadithi za kubuni.
Sawa.
Maana aliyeziandika hizo hadithi ungebana maswali mahakamani angeshindwa kutetea kwamba hii uhalisia wake ukoje, angeshindwa kutetea. Tutaona baadaye, nitanukuu hapa.
Sawa.
Kwa hiyo si kweli kwamba mke wa kwanza alikuwa Lilith. Maana mwenyewe alisema hivi kwamba mke wa kwanza alikuwa Lilith na baadaye Lilith waliachana na Adam kwa sababu Lilith alikataa kumtii Adam, na alikuwa anamwambia mimi siwezi kuheshimu, tuheshimiane, mimi siwezi kuwa chini yako kwa sababu wote tumeumbwa siku moja, wote tumeumbwa na material sawa na udongo, wote tuko sawa, ni 50 kwa 50. Kwa hiyo siwezi kuheshimu. Akasema kile kitendo kile kikamuuzi Adamu, baadaye akaamua Mungu kumfukuza. Kwa baadaye akaamua kwa pepo, si kuzaa majini, si majitu na nini na nini, vitu ambavyo ni ngano za kubuni, hazina ushahidi wowote. Na vitabu vilivyosema vya Talmud kwa mfano, Talmud nazo ni ngano za Wayahudi ambazo walikuwa wanajaribu kuelezea kwamba marabi wao walikuwa wanafundisha hivi, wanasimulia hivi, na wananukuu vitu ambavyo wanasema wanadai marabi wao walikuwa wanafundisha kwa Talmud. Si vitu vya kimungu hata kidogo. Hata kwenye Biblia, kwenye kitabu cha kwenye Biblia ya Kiyahudi inaitwa Tanaki, havipo hivyo vitu.
Okay.
Hivi ni nje kabisa na Tanaki ya Kiyahudi, havimo kabisa.
Okay.
Sasa akasema, na kama ulivyosema, akaanza kujenga hoja kwenye kitabu cha Mwanzo kwamba nachokisema kuna wanawake wawili hapa waliumbwa. Ndio akaanza kuelezea sasa kwenye Mwanzo, ile Mwanzo 1:27 aliisoma hiyo. Ehe. Ngoja tuisome sasa tuweze kuona Bwana jinsi alivyokuwa. Alisema hivi, Mwanzo 1:27 ni tofauti na Mwanzo 2:18-25. Huyu mke wa Mwanzo 2:18 ndiye Hawa.
Okay.
Hapa mke aliumbwa kwa ubavu, aliumbwa kwa ubavu, si kwa udongo.
Ndio. Okay.
Akadai kwamba huyu ndiye Hawa.
Ndio Hawa mwenye ndio Eva.
Ila Lilith ni yule wa kwenye Mwanzo 1:27 ambako maandiko yanasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu.
Ndio.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume. Anasema huyu ndiye Lilith. Aliumba kwa mfano wa Mungu na aliumba kwa udongo. Ila huyu wa Mwanzo 2 ni mwanamke mwingine ambaye ni Hawa, yeye aliumbwa kutoka kwenye ubavu wa nani?
Okay.
Wa Adam. Na alivyokuwa akielezea. Na akasema kwamba hizo habari huwezi kuzipata kwingine kwenye Biblia mpaka uzipate kwenye vitabu vingine. Lakini pia ni nukuu wote waliokuwa wanasema ili niingie kufafanua.
Sawa.
Alafu pia tukienda kwa Mwalimu Christopher Mwakasege, naye anasema ile Mwanzo 1:27, anasema mwanamke wa sura ya kwanza ni yupi? Anauliza kwamba kuna wanawake wawili hapa. Huyu ni Christopher Mwakasege.
Okay.
Anasema ukienda kwenye YouTube ukatafuta somo imeandikwa mwanamke ni nani kibibilia, unampata Mwakasege.
Okay.
Je, mwanamke nani kibibilia? Unapata habari hizi. Anasema hivi, namnukuu. Anasema Mwanzo 1:27 na Mwanzo 2:21 hadi 23 kuna wanawake wawili hapa. Ndio anauliza huyu mwanamke wa Mwanzo 1:27 ni yupi na mwanamke wa 2:21 au kuanzia 18 hadi 25 ni yupi?
Okay.
Akasema kwa sababu hawafanani sura, kwa sababu hawafanani sura ya kwanza na mwanamke na sura ya pili na mwanamke. Huyo ni Mwakasege. Hata yule bwana nani Isaya, hata Lusekelo anasema vile vile. Mara nyingi anasema, namnukuu Mwakasege anasema mara nyingi watu wakizungumza uumbaji wa mwanamke wanamzungumzia mwanamke wa sura ya pili tu aliyetoka katika ubavu wa Adamu, ndio maana akaitwa mwanamke. Mara nyingi Adam anasema eti mwanamke wa sura ya kwanza hakutwaliwa katika ubavu wa Adam, bali alitwaliwa katika neno. Huyu hawamzungumzii kabisa aliyeumbwa kwa mpigo na Adam. Huyu Mwakasege huyo, kwamba watu wengi wakielezea mwanamke wanaelezea mwanamke yule wa sura ya pili aliyeumbwa kutoka kwenye ubavu wa Adam, ila mwanamke wa sura ya kwanza hawamuongelei. Huyu mwanamke wa sura ya kwanza alitwaliwa katika neno.
Okay.
Ina mnukuu Mwakasege ndo akasema kwamba mwanamke wa sura ya kwanza ni yupi na mwanamke wa sura ya pili ni yupi. Huyu Mwakasege anafundisha na yeye yale yale kama Isaya kama Lusekelo. Sasa huu ni upotoshaji mkubwa. Sasa hebu tuangalie sa ukweli wa mambo ya maandiko haya ambayo amekuwa anayatumia kupotosha, kudai kwamba kuna wanawake wawili. Je, hawa ni wanawake wawili au ni mwanamke mmoja? Tutaweza kuangalia kama ni mmoja kwa nini?
Okay.
Ehe. Si mpaka mmenielewa mpaka hapo.
Nimekuelewa.
Hebu tusome sasa Mwanzo 1, hebu tusomee Mwanzo 1:27.
Mwanzo 1:27 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Hebu anze 26 hapo.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho nchini. Natamani ungekuwa unanifafanulia huu mstari vile vile. Unaonekana watu waliumbwa hapa hapa tayari wakiwa katika wingi, maana labda wawili. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, alafu huyo mtu wakatawale samaki wa baharini. Hiyo wakatawale.
Sasa hapo unaposoma ndio maana nikasema nisubiri usome twende polepole niweze kufanulia kitu hapa.
Sawa. Sawa.
Iko hivi, alafu na huyu soma kwenye Mwanzo hiyo 2:18.
Ngoja nimalizie basi 27.
Haya.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Sasa hili wanapokuja kuchanganyikiwa na kupotosha, kwa sababu ni elimu ndogo tu, shida ni elimu. Hapa shida ni shule tu.
Okay.
Utaelewa vizuri hapa kwamba huyu mwanamke aliyeumbwa hapa na Adam ni tofauti na wa sura ya pili.
Sawa. Sawa, twende sasa hiyo sura.
Nenda sura ya pili tuanzie 18 hapa.
Mwanzo 2:18 anasema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Nitamfanyia msaidizi kufanana naye. So ukienda chini hapo, Mungu aliumba wanyama wa aina mbalimbali lakini hakuonekana kumsaidia katika wanyama aliowaumba. Twende 21 hapo.
Mstari wa 21, kwanza 18, ngoja niendelee tu. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndiyo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Asante sana. Sasa wakifika hapo wanasema unaona kwamba huyu ni mwanamke mwingine, na ndio maana mwanamke maana alitwaliwa katika mwanamume.
Katika ubavu.
Ndio maana mwanamke. Kwa hiyo ni mwanamke mwingine ambaye ni wa pili ni Hawa, ila mwanamke Lilith anapatikana kwenye Mwanzo 1:26 na 27. Hebu soma 2:7 hapo.
2.
Wanadai kwamba yeye aliumba kwa udongo, akiumba sawa na Adam, ndio maana alikataa kumtia Adam Lilith, akimwambia mimi na wewe material yetu ni mamoja, ni udongo, siwezi kukutii. Soma.
Sura ya pili 7 Mwanzo inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa kiumbe hai.
Wanasema unaona Lilith na Adam aliumbwa kwa udongo, ila Hawa aliumbwa kwa ubavu wa Adam, si kwa udongo. Kwani wanawake wawili tofauti. Kwa upotofu hata wale waliokuwa wanawasema sio Talmud, wale wa vitabu vinaitwa Zohar, vile vitabu vinaitwa the alphabet of Ben Sira, navyo vilikuwa vinajaribu kutafsiri mstari hii kwa uongo wa kupotosha watu. Sasa tuangalie, hawa ni wanawake wawili tofauti au ni mwanamke mmoja tu? Ndio utagundua bwana simulizi kwamba shida ni shule tu. Sasa turudi hapo Mwanzo 1:26. Na umesema tufafanue kwamba inaonekana aliumba watu wawili kwa mpigo hapo.
Ndiyo. Sawa.
Tufafanue hapo kwa pamoja.
Sawa. Sawa. Mwanzo 26. Sawa, twende mwalimu.
Soma.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki.
Ngoja tuende pole pole.
Mungu akasema,
Hapo kuna mstari A na B juu hapo. Unapoona kuna kituo juu, kuna koma, ni mstari A huo kwenye Biblia.
sawa.
Ukienda kwenye mstari, ukienda B inakuwa inaongea kitu kingine.
Sawa.
Hilo kwa usomaji wa Biblia ujue hiyo point.
Sawa.
Wasomaji popote, watazamaji wangu, unaposoma Biblia mstari mmoja unaweza kuwa na A, B mpaka C.
Okay.
Kwa unapokuta kuna koma juu, kituo kiko juu na koma iko chini mkwaju, maana yake hii ni sentensi moja. Alafu unapo inayoendelea ni sentensi nyingine.
Sawa.
Hebu soma hapo.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
Umeona kitu gani hapo? Kwenye kuna kitu gani hapo?
Hapo Hapa kuna koma na kituo.
Kituo na koma. Ehe, hiyo ni sentensi imeisha.
Ndio.
Sasa unapokuja wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wote, inaonekana wako wengi.
Ndio. Okay.
Sasa jiulize, huko tuumbe mtu kwa mfano wetu, manake ni huyu.
Ndio.
Lakini huku wakatawale, mbona wameshakuwa wengi tena ghafla?
Okay.
Vipi? Unaona? Sasa hapa hii sura ya kwanza ilikuwa inalenga kitu gani? Sura ya kwanza inasema hapa ni mutasari.
Okay.
Inasema Mungu aliumba mtu mume na mtu mke kwa mfano. Hapa ni mutasari wa uumbaji, haionyeshi majina.
Okay.
Imetaja majina hapo kwamba kuna Lilith hapo.
Hapana.
Sasa wanaosema Lilith wanapata wapi wakati majina hajasemwa hapo? Na Biblia imesema mambo yaliyofunuliwa ni ya kwetu na watoto wetu, ya siri ya Bwana Mungu wetu. Hapo hayajatajwa majina kwamba ni Adam au ni Hawa. Hamna majina hapo.
Ndio.
Si umeona mwenyewe?
Ndio.
Hamna majina.
Hakuna jina la Lilith.
Hakuna Lilith wala hamna jina la Adam.
Ndio.
Amesema tumuumbe mtu, hajulikani ni nani, ni Adam ama sio Adam. Tangalia mbele kwamba ni Adam au sio.
Sawa.
Sasa hapo imetumia lugha ya jumla tu, ikaonekana kama kuna wengi, ndio inatumika pale.
Ndio.
Andiko hili linataja uumbaji wa mwanamume na mwanamke kwa pamoja bila kutaja majina yao. Ili tamko la jumla la uumbaji wa binadamu wote likionyesha kwamba Mungu aliumba jinsia mbili tangu mwanzo. Andiko hili alitaji mke wa kwanza wa Adamu aliyekuwa tofauti na Hawa.
Okay.
Manake hili linaelezea uumbaji wa jumla.
Okay.
Unajua iko hivi, Waebrania walikuwa na tabia moja. Kwa mfano ile sura ya kwanza yote ile inaongelea muhtasari wa uumbaji. Waandishi wa Kiebrania walikuwa na tabia moja. Wanapotaka kuandika habari wanaanza muhtasari.
Okay.
Baadaye sasa wanaanza kudadavua, kufafanua, kunyambulisha kwamba ule muhtasari ulikuwa unalenga nini.
Sawa sawa.
Nafikiri hata hiyo leo watangaza kwenye taarifa za habari nyingi wameiga kitu hicho. Kwambia hii sasa taarifa ya habari, huu ni muhtasari wake.
Ndio.
Sasa mtu anaweza karuka na muhtasari tu bila kusikia maelezo yamekuwaje.
Okay.
Sasa hii Mwanzo sura ya kwanza yote inaelezea muhtasari wa jumla, general language ya uumbaji.
Okay.
Mungu akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mara huku B wakatawale samaki, mbona ushakuwa huku ni mmoja ushakuwa wengi? Ni nini sasa? Sasa tuende sura ya pili sasa ndio inaenda kudadavua sasa kwamba jamani, ule uumbaji ambao tumeongea kwa lugha ya jumla kwenye sura ya kwanza kwamba Mungu aliumba mtu kwa mfano wake, wakatawale, ni nani, waliumbwa umbwaje, eh? Yaani ile uumbaji wao ulifanyika fanyikaje, ndio sura ya pili sasa unaanza kudadavuliwa.
Okay.
Hii 1:26-27 Mwanzo ni muhtasari tu. Sasa tunapokwenda sura ya pili ndio inaenda kudadavua, na utakuja kujua kwamba huyu aliongelewa kwenye Mwanzo 1:26-27 ni Adam na Hawa, wala sio Lilith.
Okay.
Tunapata wapi hayo? Twende sura ya pili hapo. Hebu anza mstari wa 4 hapo.
Sura ya pili mstari wa 4. Sawa. Anasema mstari wa 4.
Hebu anzia moja hapo ili mtazamaji apate picha fulani. Mwanzo hiyo 2:1.
Basi mbingu na nchi zikamalizika kuumbwa na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Ndio anatudadavulia hapo.
Okay.
Ile Mwanzo imeeleza uumbaji mpaka siku ya sita. Mpaka siku ya saba akaacha kuumba. Kwani aliacha? Anaanza kudadavua mwandishi hapa Musa. Anaanza kudadavua Musa yale muhtasari wa sura ya kwanza ule.
Okay.
Nenda mstari wa 4 hapo.
Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi vilivyoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi.
Hivyo ndivyo vilivyoumbwa vizazi vya mbingu na nchi siku ile.
Okay.
Anarejea wapi sasa? Kwenye Mwanzo kule sura ya kwanza.
Alipokuwa naumba.
Kwamba alipokuwa naumba, hivi ndivyo vilivyoumbwa. Viliumbwa umbwaje sasa? Twende mstari unaofuata sasa. Anaanza kudadavua sa Moses.
Hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
Sasa tukienda kule Mwanzo ile sura Mwanzo 28 inasema mche wa kondeni utakuwa ni chakula chenu, mboga za majani, sijui nini, tumesoma pale.
Ndio.
Lakini lugha ya jumla.
Okay.
Lakini viliotaotaje, vilitokea tokeaje, haijasema. Hasa Musa anaanza kudadavua ule muhtasari wa sura ya kwanza. Bwana Mungu alipoumba mwanzo akamaliza kila kitu, hapakuwa na mtu wala mboga ya kondeni. Kwa nini mvua haijanyesha wala hakuna mlimaji?
Okay.
Endelea sasa.
Maji yakapanda katika nchi, yakatia unyevu juu ya uso wa ardhi.
Ndo anaanza kuelezea Maji alivyo anaanza kueleza kudadavua sasa mimea ilivyokuja kuota wote ilikuwa kuwaje. Tuendelee.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa kiumbe hai.
Unaona Musa anadadavua ile 1:26. Mungu alisema tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Ila hapajaelezwa wazi Mungu alimuumba umbaje? Alitumia plastiki, alitumia mtu akachonga, alimchora, alitumia chuma. Hiyo ni muhtasari tu. Sasa udadavuzi wake, yani habari kamili, ili vijana wanielewe vizuri, watazamaji wangu, habari kamili Musa anadadavua, anafafanua sasa kwamba bwana, huyo mtu aliyeongelewa kwenye Mwanzo niliongea kwa muhtasari tu, sasa nadadavua material yaliyotumika kumuumba. Ndio Musa anaeleza material yaliyotumika kumuumba. Rudia hapo 1:7 2:7 hapo.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa kiumbe hai.
Unaona kwamba Mungu bwana, huyo mtu niliowaambia kwamba Mungu aliyekuwa amesema tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, na nikaongea kwa lugha ya jumla kwamba alimuumba mwanamke na mwanamume, ndio mtu anadadavua. Ndio ule mstari wa 4 pale anasema hivi ndivyo vizazi vya mbingu na nchi vilivyoumbwa. Viliumbwaje? Musa alete maneno, anashuka kudadavua kwamba yule mtu bwana, leo nilioongelea kwenye sura ya kwanza mstari wa 26 27, Mungu alimuumba hivi, alichukua udongo likafinyangwa sanamu kama la mtu, baadaye akalipulizia pumzi ya uhai, yule mtu akawa nafsi hai. Je, baada hapo ikawaje? Ndio unashuka hapo, endelea kidogo mstari wa 8 na wa 9 na 10 kidogo.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa.
Bwana akachipusha nini?
Miti.
Sasa alichipushaje? Musa anasadavulia juu baada ya mvua kunyesha, yani maji akapanda juu ya nchi, mvua ikanyesha, ndio miti ikaanza kuchipuka. Lakini huku mwanzo Musa aliongea kwa lugha ya jumla tu kwamba miti ikachipuka, miti ikawepo, imechipukaje alikuwa hajasema. Huku anadadavua kwa baada ya maji kupanda juu uso wa nchi, kwa maana ya mvua kunyesha, ndiposa miti ikachipuka kule.
Okay.
Akamweka yule mtu wapi? Amesema mtu, kasema watu hapo.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho ya kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Soma.
Okay, mstari wa 8. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
Akamweka mtu, akaweka watu.
Mtu aliyemfanya.
Soma vizuri hapo, kuna mtu, kuna watu.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu.
Si akaweka hao watu.
Huyo mtu.
Unaona sasa? Nataka wote tuone uongo wa Isaya, uongo wa Lusekelo mzee upako na uongo wa Christopher Mwakasege. Akamweka huyo mtu, sio hao watu, mmoja ambaye ni Adam kwenye bustani ya Edeni. Kwa hiyo sura ya pili yote ni habari kamili ya mutasari wa sura ya kwanza. Musa anadadavua.
Okay.
Twende sasa tusome hiyo story mpaka kule.
Okay. Sasa mstari wa 9 ndo anaendelea. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Wako kwenye bustani kuna watu wangapi hapo?
Mtu mmoja.
Nani huyo? Adam.
Adam.
Yuko mmoja tu, Adam.
Okay. Hivi hapa alikuwa bado hajatutajia jina.
Ni Adam, mtakuja kumuona mbele ni Adam.
Sawa.
Huyu mtu ni Adam.
Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne.
Uendelee hapo.
Jina la kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila ambako kuna dhahabu.
Endelea.
Na dhahabu ya nchi ile ni njema, huko kuna bedola na vito shohamu.
Endelea.
Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi.
Endelea.
Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Furati.
Endelea.
Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Akamtoa huyo mtu au akatoa hao watu?
Huyo mtu.
Sasa wanaodai kwamba Lilith alikuwa ameumbwa na Adam sawa, mbona tumuone kwenye bustani ya Eden akiwekwa na mume wake hapo? Kwamba tuseme Mungu aliwatoa Adam na Lilith akaweka kwenye bustani ya Eden, mbona tuoni hapo? Akamtoa nani? Huyo mtu. Kwa maana huyo ni Adam.
Okay.
Wala sio kwamba tuangekuwa na mke wa kwanza Lilith tungemuona hapa nani anafanya nini?
Anamweka. Wanaposema aliasi baadaye Mungu akamfukuza, tungeona Mungu anasema nilimfukuza aliasi. Endelea hapo.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku ile utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Mungu anaweka kuona utii wa Adamu hapo.
Okay.
Hatuoni Lilith akiwekwa hapo, Adam peke yake. Twende.
Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Naona hiyo sasa kwamba huyu bwana amekaa kwenye bustani hii na wanyama, yuko peke yake kwenye bustani, si vema mtu akae peke yake. Sasa wapotoshaji wanasema huyo Isaya na kina Mwakasege na kina Rusekero wanasema, unaona hapa anaposema si vema mtu akae peke yake lonely, maana yake alikuwa na mtu mwingine akawa ameshaondoka.
Alikuwa anajisikia upweke.
Upweke lonely, ndio maana nasema si vema akae peke yake. Si kweli. Ndio maana nimeona tusome mtiririko wote vizuri ili mtazamaji aende bila kurukaruka sentence. Huyu si vyema akae peke yake kwa sababu gani? Anasema alimchukua huyo mtu akamweka kwenye bustani peke yake. Kwa akawa yuko peke yake kwenye nini? Kwenye bustani. Sio kwamba alikuwa peke yake kwa alimwacha. Au anachomeka wao, lengo kuweka upotoshaji, lakini kwa sababu tupo maulamaa ambao tunajua mambo haya, hatuwezi kubali upotoshaji uendelee.
Sawa.
Mtu akamweka mle. Endelea pale.
Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa bustani na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
Endelea.
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Kwamba akuonekana mwenye ufahamu na akili katika vile viumbe kama Adam wa kuweza kumliwaza, wa kufanana naye, kwa maana ya kushauriana, kupanga mipango, hayupo. Adam yuko peke yake kwenye bustani ya Eden. Hapa hamna cha Lilith hapa.
Okay.
Lilith hakuna. Sasa nini kilifanyika baada ya hapo? Mungu ameumba wanyama mbalimbali, huenda Adam atamsaidia, lakini akaonekana hakuna kumsaidia. Mungu akaweka plan B hapo. Mstari wa 21 sasa.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Asante sana. Kwa unaweza ukaona hapo mtangazaji kwamba Musa anadadavua huko juu kwenye Mwanzo 1:26 27a na b, tumeona Mungu atuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. B anasema wakatawale samaki wa baharini, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Sasa hao wanaonekana ni mmoja kwanza aliumbwaje, na wa pili aliumbwaje huyu? Ndio Musa anadadavua sasa kwamba jamani, huyu aliumbwa kwa udongo Adamu, akapulizwa pumzi iliyo hai, akawa hai, akaa peke yake kwenye bustani ya Edeni. Mungu akamuumbia viumbe vingine vya kufanana vikashindikana, ndipo sasa Mungu akachukua ubavu mmoja. Yule ambaye mnamuona kwenye Mwanzo 1:27b kama wako wawili, ndio Musa anamdadavua hapa, alipatikana patikanaje hapa kwenye Mwanzo 1:18 hadi 25.
Okay. Okay.
Sasa 21 hadi 23 kwamba bwana huyu mwingine ambaye anaonekana ana Adamu kwenye 1:26 wako wawili hapa na 27 Mwanzo alipatikana kwa staili hii Adamu alipatikana kwa staili ya udongo kufinyanga na kuweka pumzi, na Hawa akapatikana kwa staili ya kuchukua ubavu wa Adamu.
Sawa.
Kwa hiyo wanaopotosha kwamba ni wanawake wawili tofauti, tatizo ni shule.
Okay.
Hawana elimu, wanarukia vitu ambavyo havijui. Kwa hiyo Isaya Benson, Christopher Mwakasege pamoja na mzee wa upako waache kupotosha. Na shida wa Kristo ni nyingine ni hii, mtangazaji. Wakiona mhubiri mkubwa mwenye majina makubwa anahubiri, hata kama anahubiri uongo, wanaamini tu bila kufanya utafiti kwamba hiki alichokia kinaingia akilini, wanaamini amini tu. Na ukijaribu kumkosoa, wengine wanakuwa ni mashabiki wake, wakaona kama wewe mwachage tu, mwachage tu. Biblia ina cha mwachage tu. Kama kupotosha hakuna cha mkubwa au mdogo. Kwa hiyo Mwanzo ni muhtasari wa uumbaji, lugha ya jumla, general language ya uumbaji, creation general language. Ukija kwenye sura ya pili ndio Musa anadadavua. Hamna cha mke wa kwanza aliyekuwa eti hawa ni wanawake wawili tofauti.
Wa sura ya kwanza eti alitwaliwa katika neno, na wa sura ya pili kwenye ubavu. Huu ni upotoshaji ambao mpaka shetani mwenyewe anashangaa. Kwa mbona maandiko yako wazi, wanakwama wapi?
Okay.
Kwa mtangazaji, hivi ndivyo, huu ndio ukweli wa mambo. Hakuna wanawake wawili, na kujua kwamba huyu mwanamke ndiye wa kwanza wa Adamu. Baada ya lile anguko na kula yale matunda, Mungu anamuuliza Adamu, umefanya nini? Angalia alichokijibu Adamu. Soma sura ya 3 hapa.
Sura ya 3.
Kutilia mkazo kwamba huyu mwanamke alikuwa ni mke wa kwanza wa Adamu ni Hawa, wala sio Lilith.
Sawa.
Habari za pepo la Lilith, soma ile Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 10.
Ndio. Okay.
Anza mstari wa 9 huko.
Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nilisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha.
Endelea.
Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uuchi? Je, umekula matunda ya mti niliyokuagiza usiale?
Mstari wa 12.
Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
Unaona maneno huyo mwanamke gani unamjua huyo? Ni Lilith huyo.
Huyo ni Eva.
Huyo ni Eva hapo. Ukisoma kwanza mstari wa kwanza huko, unamwona ni Eva anadanganywa na nyoka hapo, ni Eva huko.
Okay.
Adamu anamwambia Mungu, huyo mwanamke uliyenipa ndio kanidanganya, mwanamke uliyenipa kwenye sura ile ya pili mstari wa 18 21 23.
Okay.
Atuone akisema Lilith alikuwepo, akaja Adam, akaja Hawa. Mwanamke uliyenipa, mwanamke gani ambaye ni Hawa?
Okay.
Kwa hiyo hakuna mwanamke, na kujua kwamba mwanamke wa kwanza wa huyo wa Adam ni huyo huyo peke yake, wala hakuna mwanamke mwingine. Ukisoma hiyo 3:20 Mwanzo hiyo hiyo.
3:20. Sawa. Mstari wa 20 anasema, Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama ya wote walio hai.
Huyo ndiye mke wake wa kwanza, akamuita Hawa. Ndiye mke wake wa kwanza. Hebu soma kwenye Timotheo wa kwanza 2:13.
Timotheo wa kwanza 2:13. Sawa.
Baada ya hapo tuangalie chanzo cha Lilith.
Timotheo wa kwanza
Huu uzushi kutoka wapi? 13.
2:13 anasema, kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye.
Hawa malilizi ni Hawa aliyeumbwa Adamu kwanza.
Hawa. Okay. Ndio.
Anarejea kwenye ile Mwanzo, Paulo Mtume Paulo anarejea kwenye Mwanzo 2:1 26 27a. Alafu anakwenda kwenye Mwanzo 2:7. Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza, kisha akapata Hawa. Anarejea kwenye 2:21 23.
Ndio.
Kwa hiyo hamna cha kusema kwamba huyu mke wa kwanza alikuwa ni Lilith. Hizo ni habari za uzushi. Na ndio ukienda kwenye 5 sasa, 5:2 isome. Aliyokuwa anatumia nani Isaya Benson kupotosha vile vile. Hiyo Mwanzo sura ya 5.
5:2. Hii hapa ndo nilikuwa nakuja kukuambia hii mwalimu. Kwanza nijenge swali hapa hapa ninapokwenda kusoma hii 5:2.
Sawa.
Tunaona Mungu ndiye aliyemuumba Adamu. Japokuwa sina uhakika na nafikiri hata jina la Adamu amelitoa yeye.
Ndio.
Lakini jina la Hawa au jina la mwanamke ameyatoa Adamu.
Ndio.
Kwa kuwa wale walikuwa wameumba pamoja, labda ndio maana walikuwa wanaitwa mtu kwa pamoja. Na kwa mfano huo nakuja hapa kwenye mstari ambao tena na yule alitumia kama supporting evidence kwamba 5:2 nasema mwanaume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile alipowaumba, walipoumbwa. Siku ile walipoumbwa aliwaita jina lao Adamu. Manake wote wawili waliitwa jina lao Adamu.
Sawa, yani hebu anzia mstari wa kwanza hapo.
Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya.
Baada anasisitiza siku ile Mungu alipoumba mtu, ameanza mmoja hapo.
Ndio. Ndio.
Kwa sura yake Mungu alimfanya.
Ndio.
Hapo unaona mstari wa pili.
Mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Kwa hiyo bado Musa anakazia biashara kwamba Lilith na Adamu waliumbwa kwa wakati mmoja pap.
Ndio. Ndio.
Baada anakataa. Sikurudia tena mwanzo hapo. 5:1.
Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu,
Alipoumba mtu, alipoumba watu. Anarejelea kule kwenye 2:7 na 1:27 alipoumba mtu kwa maana moja, kwa sura ya Mungu alimfanya huyu, ndio kwenye Mwanzo pale Mwanzo 2:7.
okay.
Mstari wa pili.
Naendelea hivi. Kwa sura ya Mungu alimfanya mwanamume na mwanamke aliwaumba. Akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa.
Musa sasa hapa anatumia lugha ya jumla ya kitu kimeshafanyika.
Okay.
Si kwamba labda aliumbwa Adam muda huo huo na Hawa muda huo huo. Kwa sababu alishaumbwa ameshakuwepo, na anatoa masimulizi haya anatumia lugha ya jumla kana kwamba kitu kilifanyika pale pale pa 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 pa. Unaweza kusema jamani, kwa mfano ukatoa mfano jamani, siku ile Simba alipocheza na labda na Raja Casablanca alimfunga goli 2-0, mpira ukaisha kwa fujo, watu wakatawanyika. Ukisema simulizi kama hayo ni kama vile sekunde pa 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 pa. Kuna mambo mengi hapa lakini yanafupishwa kuleta lugha ya nia msomaji afahamu nini kinalengwa. Hapa Musa alikuwa analenga sasa kuelezea generation ya Adamu baada ya kufukuzwa kwenye bustani ya Edeni nini kilifuata. Lakini udadavuzi kamili huko kule sema aliwaita Adam. Kwa nini anasema aliitwa Adam? Unaposikia Adam, neno la Kiebrania anaitwa Adama kwa maana ya udongo. Adamu, Adama, udongo. Akawaita Adam kwa maana wana wa udongo, waliotokana na udongo. Pamoja na Hawa alitoka kwenye ubavu, naye anaitwa ni Adam kwa sababu naye ni udongo vile vile, kwa sababu material yaliyoumba ile nyama na ubavu ni udongo. Kuna yeye bado anaitwa ni wa udongo. Ndio maana waliitwa Adam, wote wale akawaita Adam kwa maana hawa ni wa udongo. Wote wametokana na udongo, kwa maana material yaliyoumba nyama na mishipa na mbavu na mifupa ni udongo. Huyu na yeye asili yake ni ya udongo. Ndio maana Mungu akasema kwenye udongo ulitoka na udongoni utarudi. Ndio maana akaitwa Adam. Neno la Kiebrania Adama, udongo. Kwa sababu aliwaita Adam waliotokana na material ya udongo. Hiyo ndio maana yake. Sasa huyu Benson anadanganya, anasema Biblia Bwana haijapangwa vizuri. Kuna wakati unaangalia neno hili lingekuwa huku, lingekuwa shida ni shule. Unajua ukishaingia roho upotoshaji na shule hamna, hiyo ndio tatizo. Hataki kukaa chini ya walimu akajifunza, ajua Biblia kuitafsiri mtangazaji sio kama gazeti la Nipashe. Ina vitu vingi. Inatoa kanuni nyingi, ina kanuni 10 za kutafsiri Biblia. Unaposoma kanuni 10 za kufasiri Biblia lazima uzijue vizuri sana.
Mwalimu, nataka tukibaki hapo kwenye jina la Adam kwamba aliwaumba akawapa jina lao. Siku ile alipowaumba aliwapa jina lao Adam. Lakini tukiangalia hapo tunaona Adam kuletewa Eva ilikuwa ni baadaye, na Adam ndiye aliyeamua huyu ataitwa Hawa na huyu ataitwa mwanamke kwa sababu ametoka kwenye nyama zangu, na jina lake ataitwa Hawa. Adam ndo anayepanga jina, lakini jina la Adam alilipanga Mungu tangu alipowaumba tangu mwanzo, inavyoonekana kwenye huo mstari tuliosoma wa Mwanzo 5:2.
Ndio maana tunasoma jina la utambulisho. Najua kuna jina la utambulisho wa jumla. Wote wanaitwa Adam. Huyu Adam kwa kuwa aliumbwa mwanzo ndio aliyebeba udongo wa mwanzo akabaki kuitwa Adam hivyo hivyo. Huyu akapewa jina jingine, ungesema AKA Hawa. Kwa nini anaitwa Hawa? Kwa sababu ni mama wa wote wenye mwili.
Sawa, tunaona pale pale vile vile wakiwa pale bustanini, yani wakiwa pale bustanini Mungu akawabarikia. Sura ya kwanza mstari wa 28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Huu mstari anasoma anakuja kufanisha na ule mstari aliopewa Eva kuhusiana na kuzaa. Alimwambia atazaa kwa uchungu, na hiyo ni baada ya kuwa ameshakosa. Kwa hiyo Eva mle ndani ya bustani tunaona hakuzaa hata mtoto mmoja akiwa ndani ya bustani kabla hajafukuzwa. Ila hawa waliambiwa wazae tangu akiwa ndani ya bustani vile vile.
Sasa hapa hatuwezi kujua mpango ya Mungu kwamba kwa nini walipokuwa ndani ya bustani walikuwa hawajazaa. Hatuwezi kujua.
Eva hakuzaa, lakini hawa huyu Adam tunaona tangu mwanzo ndani ya bustani ni kama aliambiwa azae akiwa ndani ya bustani. Yaani hao Adam, mstari wa 28 unaoneka Mungu akawabarikia. Ameshamaliza kuwaumba.
Wameshakuwa wangapi hapa?
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke, aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Wakati kule Eva kuzaa ni kama adhabu baada ya kula tunda.
Sio adhabu. Alichoambiwa sio kama ilikuwa ni adhabu, hapana. Alichoambiwa utazaa kwa uchungu. Na maana kabla ya hapo asingezaa kwa uchungu. Kwamba kumbukumbu ya dhambi iliyotenda itabaki kumbukumbu milele kwa vizazi vyote. Utakuwa unazaa kwa uchungu. Hiyo ilikuwa ni adhabu na ni kumbukumbu mpaka leo. Ili watu wakumbuke kama kulikuwa na anguko lilifanywa na mwanamke na mwanaume, kwa jasho utakula. Ndio maana unaona mpaka simulizi huko mitaani unapiga kazi. Kwa jasho unakula. Mwanamke anakujifungua, ungeenda lebo ungekimbia na kupiga kelele kwa uchungu. Hiyo ni kumbukumbu kwamba kuna kitu hakiko sawa, tulimkosea Mungu, ibakie kumbukumbu ya milele. Kwa hiyo habari ya Lilith hapa haipo.
Mwanzo kusema kuna wanawake wawili, mwanamke aliye kwenye sura ya kwanza alitwaliwa katika neno na mwanamke wa sura ya pili kwenye ubavu ni upotoshaji wa maandiko. Hiyo Mwanzo sura ya kwanza 26 27 ni muhtasari tu, habari kamili Musa anadadavua sura ya pili jinsi hao watu wawili walitokea tokeaje. Habari ya Lilith haipo hapa bwana simulizi.
Okay.
Sasa labda